Hayo yamejiri katika kikao cha wadau wa maji wilayani Makete mkoani Njombe kilicholenga kujadili changamoto mbalimbali zinazohusu hali ya upatikanaji wa maji kwenye maeneo ya mjini na vijijini, ambapo diwani wa kata ya Itundu Fadhili Sanga anasema wananchi wake licha ya kuwa na vyanzo vingi vya maji, lakini hali ya upatikanaji wa maji safi ni shida hivi sasa.
Mabomba nafikiri yalipokuwa yamewekwa hayakufukiwa, nafikiri kwa kuchimbiwa sana chini mtaro. Mvua zilivyoendelea kunyesha manake zikatoa ule udongo, manake panya wakaendelea kukata. Kwa kwenye kata ya Itundu, ombi langu kubwa, tunahitaji tubadilishiwe mabomba, tupewe mabomba ili tuweze kutega kwenye vyanzo yaweze kufika mahali.
Kufuatia hali hiyo, meneja wa RUWASA wilayani Makete Mhandisi Innocent Lyamuya amekiri mabomba kuliwa na panya na kwamba kitendo hicho hata wao kinawashangaza kutokea.
Upande wa kijiji cha Ikungula ambacho ndio kuna shida kidogo ya mabomba kuliwa na panya, ni kweli inashangaza kwamba panya wanakulaje bomba, lakini na kuna wakati nilikuwa nataka walau hata picha za kuona wamekulaje, lakini ni kweli pale tumeamua kwamba katika lile eneo ambapo kuna shida tutafunga bomba za chuma.
Mradi ni wa miaka mingi na ni mradi ambao unagharimu fedha nyingi. Kwa sasa tunaanzia, kuna mkandarasi nadhani kwenye taarifa ambayo ya utekelezaji ya sasa ya mwaka huu utaiona hiyo ripoti, lakini tayari kuna mkandarasi ambaye ataanzia Kidope mpaka Madihani. Kwa hiyo ni ile ile katika hatua za kutatua ile changamoto. Kwa hiyo hata bajeti yake fedha nadhani taarifa itasomwa, lakini kuna milioni 900 kama 130,848 ambaye mkandarasi tayari ataanza kutekeleza hiyo.
Awali mwenyekiti wa kikao hicho akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Makete Humphrey Mushi ameonyesha kushangazwa na jambo hilo, huku akibainisha changamoto iliyopo ya utunzaji wa vyanzo vya maji katika wilaya ya Makete.
Iwepo alafu panya wakatafuna tena, itabidi tuitane kikao cha dharura na viongozi wa dini.
Na katika hili naagiza wahusika wote wahakikishe wanatunza vyanzo hivyo kwa sababu hatuna mbadala wa.
Kutoka hapa katika wilaya ya Makete mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.